Siku kadhaa zikiwa zimepita baada ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kuagiza ufanyike utafiti kubaini mzizi wa vijana wa kiume kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na wanawake wanaowazidi umri maarufu kama mashangazi, baadhi ya wanawake waliopo kwenye ndoa manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wameeleza namna vijana wadogo walivyosumbufu kuwatongoza kwa kutaka kitonga kimaisha badala ya kufanya kazi na kuwa na adabu kwa wakubwa zao. Hayo yamezungumzwa katika semina ya Kigoma Ladies Gala iliyoandaliwa na taasisi ya Prize Life Changing Foundation na kuwakutanisha wanawake zaidi ya 400 mkoani humo, hafla ambayo ilifunguliwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashidi Chuachua, ambapo wamepatiwa elimu mbalimbali ya ujasiriamali, malezi na mahusiano. Mariam Sungura mwenye umri wa miaka 48 ni mwanamke anaelezea matatizo yanayowakera hasa kutoka kwa vijana wadogo waliozaliwa kuanzia miaka ya 2000 kwa kukosa heshima kwa wakubwa zao na kuwashauri vijana kufanya kazi. Inaelezwa vijana wengi wa kiume wanaosombwa na wimbi la mahusiano na wanawake waliozidi kiumri, mashangazi, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni uvivu wa kufanya kazi na kutegemea kutafutiwa kila kitu na wanawake hao. Ikumbukwe Oktoba 21 akiwa katika mkutano wa kitaifa wa utafiti na maendeleo, Dr. Mpango aligusia swala la maadili na kueleza namna anavyosikitishwa na idadi ya vijana wanaojihusisha ama kuingia kwenye uhusiano na mashangazi inayoongezeka.
Kwa jina naitwa Mariam Sungura, ni mjasiriamali wa Kigoma mjini au jina maarufu wanaita Mariam Vitambaa. Leo tuko katika tamasha kubwa la wanawake, tamasha la Kigoma Gala, kwa maana ni mjumuiko wa wanawake zaidi ya 300. Tumekutana hapa kwa lengo mbalimbali. Lengo ni kujifunza mambo mbalimbali ya kijamii, uchumi pamoja na utafutaji. Lakini kwa leo nilikuwa napenda niongelee suala la vijana wadogo wa kiume kupenda kulelewa na wamama. Kwa kweli hilo swala linatusikitisha, linatuhuzunisha sisi kama wazazi, kwa sababu mimi ni mama pia nina kijana mkubwa, sipendi hicho kitu kitokee. Wewe ni kijana mdogo, una nguvu ya kutafuta, una afya ya akili, una afya ya mwili. Kwa nini upende kujidhalilisha mwili wako ili upate kipato? Fanya kazi, kazi zipo nyingi, kuna kokoto, kuna kujenzi, kuna ufundi, kuna kazi mbalimbali. Yaani riziki yako ukiamua kuitafuta kwa njia halali utaipata. Lakini unapoamua kuuza utu wako ili upate riziki yako, hilo ni jambo baya sana. Kwanza unaharibu utu wako, pia kuna maradhi sasa hivi, unaweza kukuta jimama lina ukimwi wake siku nyingi, lina kaswende, lina nini. Kwa hiyo unapokuwa unajitoa hivyo, ujue kwamba umejitoa katika utu wako, pia unaweza kupata madhara kama hayo ya maradhi na kadhalika. Isitoshe pia unamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu zinaa ni dhambi. Kwa hiyo jitahidini vijana, mfanye kazi, muoe watu wa umri wenu, vijana wenzenu, ili mfurahie maisha. Ni kweli tunasumbuliwa na vijana wadogo, hasa wajasiriamali wengi wanasumbuliwa sana. Yaani wale vijana ukishakuwa tu una riski kupata kipato kidogo kidogo, basi inakuwa ni shida. Lakini mimi nawaasa vijana wasifanye vitu kama hivyo, kwa sababu wanajidhalilisha sana. Wanajidhalilisha utu wao na kama nilivyoongea.
Kuna namna ambayo inaathiri ndoa zenu pia, vijana kutaka kuwa na wanawake wenye umri mkubwa pia?
Hii pia kwa wale ambao kwenye ndoa inawaathiri pia, kwa sababu unaweza kukuta kijana mdogo kwanza wanakuwa hawana adabu, maana yake ni ukosefu wa adabu, sababu sisi ni kama mama zao. Kwa hiyo unakuta kimtoto mdogo alafu anakufuata mtu mkubwa, kwanza hiyo inakuwa kama ni ukosefu wa adabu. Kwa hiyo wanatuvunjia heshima sisi pia na waume zetu.
Vijana wengi wa kiume wanachukulia kama fursa, yaani akiwa na yule mtu mama anayemzidi umri, focus yake inakuwa ni nyingine tena, sio upendo wala sio kitu kingine, anataka unafuu wa maisha. Na mbaya zaidi ni kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii ina expose vitu vingi ambavyo ni vya ndani au vya kwenye ndoa. Kwa hiyo imani yao imejengeka kwamba kwenye ndoa nyingi kuna changamoto. Hiyo pia wamechukulia kama fursa. Kwa hiyo anajua nikikaa karibu na yule mama nitampata kiurahisi kwa sababu ndoa yake ina changamoto. Hivyo. Kwa hiyo sio picha nzuri, na hii kitu ina madhara kubwa. Madhara yake makubwa kwenye jamii, makubwa kabisa ambayo mpaka leo tunayashuhudia ni kuharibu ndoa na hivyo kusababisha watoto kuwa na maisha magumu. Wanakosa malezi ya baba na mama, lakini kuharibika kwa ndoa, hata jamii inavurugika kwa upande mwingine. Ushauri wangu kwa kweli, wapambane. Kwanza mwanaume, heshima ya mwanaume ni kazi. Wanatakiwa wajue hicho kitu.
Lazima asimame kama kijana, afanye kazi, ajitambue. Ukijitambua kwamba mimi kijana ninategemewa, kesho niwe mtu fulani, hawezi kubweteka na kumtegemea huyo mama. Atafanya kazi, atatafuta kipato chake mwenyewe na maisha yataendelea vizuri.
Ya, ni kitu ambacho kinaendelea katika jamii, na kati ya masomo ambayo pia leo tunajifunza ni kwamba mwanamke ajue umuhimu wa kuwa katika mahusiano sahihi. Mfano kama mshangazi, kama mnavyoita neno la mtaani lilivyoenea. Huyu mama mtu mzima anapokuwa na kijana mdogo, cha kwanza anavunja heshima yake, anavunja heshima ya kijana, lakini kuna namna anakuwa na ukatili wa mahusiano, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye anajiondoa ufahamu ili awe huru. Yaani unajiondoa ufahamu. Kwa hiyo hata kutoka kwako namna unafanya vitu, kuna namna unajisikia hauko sawa. Lakini pia huyu kijana naye ambaye ameamua kuwa na huyu mama, ndipo ambapo tunakuja kukuta changamoto kwamba hakuna vijana wa kuoa mabinti. Ni kwa sababu vijana pia wengi wameamua kujikabidhi kwa wamama. Kwa hiyo tunaamini kwamba huyu mama akielewa kama tunavyofundisha hapa, akamwacha yule kijana, akamsaidia kijana ambaye anataka kujiweka kwake kwamba mwanangu, badala ya wewe kuja kukaa na mimi kama mtu sijui na mchepuko, unaweza ukafanya 1 2 3. Hebu anzisha biashara. Hebu fanya hivi. Na tunawafundisha umuhimu wa kuwa na familia. Ipo karama, upo umuhimu, upo mbaraka wa kuwa na familia. Asiwadanganye mtu. Kuwa na familia ni heshima, kuwa na familia kuna baraka za Mungu zinakuja. Kwa hiyo tunajikuta kwamba, kwa hiyo sisi wamama tukielewa, tutawasaidia vijana wadogo wanaokuja kwetu. Lakini pia tunafundisha kwamba watu waweze kuelewa. Kwa hiyo hata vijana mwisho wa siku wakielewa kwamba kukaa na huyu mama mzee, hata kama amemkabidhi magari 10, yeye bado maisha yake yanarudi nyuma, haendi mbele. Yaani anarudi nyuma. Kwa siku akishtuka kwamba kumbe nilikuwa na huyu mama mtu mzima, sasa anataka apate mke wake, apate mtoto wake, apate mji wake, anakuwa amechelewa. Kwa hiyo ni kati ya elimu tunazozitoa.
Hayo maneno mtaani.
Mashangazi bwana, mimi ninalisikia mtaani. Kuna muda wanakasirika, lakini kuna muda unawaona wanajitapa kwenye mitandao. Unajua dunia imefikia mahali ambapo mimi mwenyewe sielewi inaenda wapi. Imefikia mahali pabaya. Kwa kuna muda wanajitapa wenyewe, lakini ninaamini kuna watu hawatapenda kuitwa jina kama hilo, kwa sababu sio jina la heshima, sio jina linalompa mtu heshima. Kwa hiyo kuna wanaofurahi kwa sababu unajua kuna watu wamejiondoa ufahamu. Yaani kuna watu wameondoa akili ile Mungu aliwapa, wamejipachika ya kwao. Kwa hiyo wanaishi tu kama vile wamekata tamaa. Lakini kwa mtu mwenye heshima, yani unapita mtu anakuita mshangazi, au wewe kaka mamako apite mtu amuite mshangazi, utajisikiaje? Nafikiri utajisikia vibaya. Kwa hiyo naamini kwa mtu yote mwenye akili timamu hawezi kufurahia hilo jina.